Ni performance kubwa sana ambayo lazima nishangilie, na ndio maana unaona sauti iko clear vizuri.
Okay, kipi kimefurahisha katika mchezo leo?
Kikubwa kwamba mimi niseme kwamba kwanza niwaambie mashabiki wote ambao wa Dar es Salaam Young Africans kwamba kuwa uwanja unakuwaga mgumu kwetu sisi, na sio tu mechi, hata kwenye ligi kuu, hata mechi ambazo za mashindano ya shirikisho na mechi zingine, kwa unakuwaga sio aweni kwetu sisi. Kwa mimi niseme kwamba mechi ilikuwa ngumu na sikutarajia, kwa sababu nilikujua kwamba mechi tutaimaliza dakika 90 tutaondoka nyumbani kwetu, lakini kutokana na uhaba ambao wale jamaa walitumwa, sababu unapotumwa na kocha kwamba kajiandae kafanye kipi, kamdhibiti fulani, na kweli walifanikiwa mpaka kufika dakika 120 na tukaondoa katika dakika kama sikosei za zikiki, yani zile dakika 7 zilinipa changamoto mzuri, yani nilifurahi kiasi kwamba mpaka nilichanganyikiwa, nikasema hii sasa ndio Dar es Salaam Young Africans.
Dakika 7 hivi.
Kweli hawa ni mabingwa ambao kuchukua makombe, sio makombe ambayo kama wenzetu ambaye makombe leo kesho kutwa wanaambia mama mwali atoke, maisha yaende. Sisi hatuna hivyo, tunakaa miezi maisha yanaenda. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wangu, nipongeze technical bench la ufundi kwa kuwezesha vizuri na kupata matokeo mazuri ambayo tumefika katika finali. Kwa hicho ni pongezi kwangu mimi.
Na Azam walikuwa wanawatamani sana, hatimaye mnawafuata, mnawaambiaje?
Mimi niseme siku zote mtapatapa, siku zote mfa. Mtu ukiwa na matatizo ya kuumwa, kila jambo utalizungumza, fulani huyu anipendi, fulani huyu anipendi, huyu anipendi. Kwa hiyo yeye mwache aongee, hii ni haki yake ya kuongea. Sababu yeye alijua anakutana na mimi, ameongea vile akajua anakutana na Ihefu. Ndio maana akaongea maneno mengi. Sasa hajakutana na Ihefu, amekutana na Dar es Salaam Young Africans. Sasa kama amekutana na Yanga, hii ndio tayari pongezi yake. Sasa wewe jiulize, kesho Jumatatu, muulize kama Azam ataongea maneno haya. Atakuwa yuko kimya tu. Anajua kabisa akukutana na mwanaume. Kwa hiyo alijua katika akili yake yote kwamba atafika finali Ihefu, kumbe hakuna. Ndio maana akaongea tu. Yani anajipongeza tu kujua ni nini. Kumbe ana matatizo kibaya. Kibao matatizo alikuwa naye zaidi ya Ihefu. Kwa hiyo mwacha azungumze, kazi yetu sisi ni kufanya vitendo tu basi, hiyo tarehe 2.
Okay, mwananchi, tukutane Manyara.
Na asante sana.